But mimi ninakuombea divine protection juu yako, and none of that shall ever happen upon your life in the name of Jesus.
Hallelujah. I receive it. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Though an angel of the Lord has also mentioned to me a name called Susan. Susan, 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 Susan.
Yeah, I know.
Sorry. You know Susan?
Yes, I know her.
Okay. Who is she to you? Praise God, mtumishi. Amen, Lily.
Niki, alikuwa anafanya, kuna Susan wawili, mmoja tulisoma naye high nini university college I mean, na mwingine alikuwa anafanya kwa kazi kwa duka penye tulikuwa naishi kitambo.
I'm talking to the one ambaye it's like one moment enmity iliinuka, like there was something like enmity, something like quarrels, something like fight.
Nimekumbuka, nimemjua.
Okay, who is that? Where is that?
Alini she's in Mbale, alini accuse mimi nimeingia kwa duka nikaiba na sikuiba. From there chuki kaanza.
Okay. Okay. You need to let her out of your heart. She has also been a stumbling block.
Na hata kusema ukweli, prophet of God, uki nilimwekanga kwa roho, nilikuwa nimemsahau juu of late nimekuwa nikiambia God, naomba clean heart, naomba clean heart juu nimekuwa na ugumu ile ya kurelease watu, so nimekuwa nikiomba hii time ya fasting, nimekuwa nikiambia Mungu nataka clean heart ni release watu. Hata nilikuwa nimemsahau kusema ukweli.
Because I am a prophet of Jesus Christ. And because Jesus has to speak for people to know that Jesus is not dead, Jesus is alive.
Amen. Amen. Kai, nilikuwa nimemsahau.
Hallelujah.
I'll pray about it. Nimekuwa nikiambia Mungu I need a clean heart. I'm releasing people from my heart wenye nimewabeba wote na waachilia.
Amen.
Hata nikaambia Mungu hata wale wenye nilikuwa nimesahau na waachilia.
Because katika yeye kukuaccuse kuna mahali ulienda kinyume na Mungu by speaking some words ambazo ilifanya mahali Mungu akakunja mikono because aliona okay, huyu anaweza jitetea. Ah, let me fold my hand.
Now I get it. Juu nililia sana, nililia. Na mimi unajua mtumishi, siwezi chukua kitu ya mtu. Siwezi chukua kitu ya mtu.
I know you did not steal.
So I cried.
And I don't know what was stolen. Sijui ilikuwa ni perfume, something like a lotion. Sijui ni perfume. I don't know if it is a perfume or a lotion.
Ah, ah, it was money, pesa.
Apart from money, there was also a bundle of lotion and a bundle of perfume that which was stolen.
Oh,
Unaelewa? Yaani vitu vilivyoibiwa ni vitu kadha wa kadha.
naelewa.
Waizi wako na intelligence. Like mwizi akija akitaka fulani ashukiwe, atakuja aibe kitu ambacho yule fulani labda amewaionekana nacho ama fulani anakipenda. So suppose mimi napenda mikate na duka letu lina mikate na liko na other goods, other products. Wakitaka mimi nishukiwe, wataiba mkate waukule, karatasi waende waitupe chini ya kitanda chako. Automatically they will just know that it is this person.
Nimeelewa.
Prophets are very dangerous in intelligence. Prophets are very dangerous in FBI intelligence. They are above AI.
Nimeelewa sasa mtumishi.
But God bless you. Si tuendelee kukamilisha maombi. I bless you.
Amen.
So katika hayo maombi yako hayo ulikuwa unaomba hizo siku zote, Mungu alikuwa anatafuta mtu ambaye atajimanifest kupitia kwake. So you are not talking to me, you are talking to Jesus.